Mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba amemwasa mshauri wa jeshi la akiba wilayani Geita kuona namna ya kuwasaidia vijana wa jeshi hilo kusajili kampuni ya ulinzi ili waweze kujiajiri na kujiendesha kimaisha. Hayo ameyazungumza wakati alipokuwa akifunga mafunzo ya vijana wa jeshi la akiba katika viwanja vya usalama mkoani Geita. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Jeshi linafundisha nidhamu. Nendeni mkaendeleze mafunzo yote ya nidhamu na utiifu mlioyapata. Katusaidieni kwenye kuimarisha maadili kwenye jamii yetu. Nendeni mkatusaidie kwenye mapambano dhidi ya dawa za kulevya mkiwa mstari wa mbele. Nendeni mkatusaidie kwenye kuhakikisha tunatokomeza tatizo la uhamiaji haramu ili taifa letu liendelee kuwa salama wakati wote. Nendeni mkatusaidie kuonyesha matendo ya kizalendo kwa kushiriki kwenye ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya yetu na taifa letu ili tuijenge Tanzania sote kwa pamoja. Kubwa kuliko, nendeni mkahakikishe ya kwamba hakuna uvunjifu wa amani ndani ya maeneo mnayoishi. Mkifanya haya, mafunzo yetu yatakuwa na tija kama ambavyo mmefundishwa na wakufunzi wetu. Jambo la pili ni kwetu sisi ndani ya serikali. Nimefurahi kuwaona hapa wakurugenzi wetu, Mzee Fred Mienzi ambaye ameonyesha nia ya kuwachukua vijana wawili pamoja na mkurugenzi wa Geita DC. Rai yangu kwetu sisi tulioko ndani ya serikali ni mambo mawili muhimu. La kwanza, vijana hawa ambao wanahitimu leo wanao uwezo mkubwa sana wa kujishughulisha kwenye shughuli za kiuchumi. Si lazima wakitoka hapa basi moja kwa moja wakaenda kwenye dhana nzima ya ulinzi peke yake. Sisi kama halmashauri tuone umuhimu wa kuwaelimisha vijana hawa wanaohitimu leo, tuwaweke kwenye makundi ili wakopeshwe fedha za halmashauri kwa sababu zitakuwa salama. Hawa ni vijana waaminifu na waadilifu kupitia mafunzo ambayo wameyapata. Twendeni tukawasaidie pale ambapo wanakuja kwenye maeneo yetu na wanazifikia halmashauri zetu, wakawe ni wanufaika wa 4% ya kundi la vijana, wao waweze kusimama. Lakini kuna jambo nililisema mwaka jana, Luteni Kanali Tungaraza, nikuachie jambo hili. Nimekuwa nikiona fahari sana kutoa mfano wa halmashauri ya manispaa ya Temeke Dar es Salaam ambayo iliamua kuwakopesha vijana wale ambao walikuwa wana taaluma ya udaktari, nursing na vitu vinginevyo kwa kuwajengea zahanati. Bado mimi nina kilio kimoja. Hakuna haja ya vijana wetu wa jeshi la akiba wakimaliza hapa wanaanza kuhangaika kwenda kwenye makampuni ya ulinzi. Tuwasaidie vijana hawa wasajili kampuni ya kisasa ya ulinzi, tuwakopeshe fedha za halmashauri wanunue silaha na vitu vingine ili wajiendeshe wenyewe kupitia kampuni yao ya ulinzi. Hii ndio namna bora ya kuwa na uongozi wenye tija utakaowanufaisha vijana hawa. Wana uwezo wa kusajili kampuni ya ulinzi, wao wenyewe watajiajiri na wao wenyewe wataajiri vijana wenzao na wapewe malindo ya silaha ili tuondokane na changamoto ya kuwa na makampuni ambayo yana watu ambao hawajapitia kwenye mafunzo. Tuwasaidie vijana hao wasajili kampuni, nasi tuweze kuwaunganisha na mifuko ya halmashauri ili waweze kujiendesha katika maisha yao. Yabebe maono haya Luteni Kanali Tungaraza, tuone namna ambavyo tunaweza kuwasaidia vijana hawa wakaanza kuanzisha makampuni ya kwao wenyewe, wakasimamia wenyewe, na sisi tukawaunganisha na halmashauri zetu ili wakawezeshwa kupitia mfuko wetu wa maendeleo ya jamii, vijana hawa wakasimama imara.
Uendeshaji wa mafunzo una gharama. Kuna vifaa na mazoezi mbalimbali ambayo yanatakiwa yafanyike. Na vifaa hivi na mazoezi vyote vinahitaji fedha. Labda nikuombe kupitia kwa wakurugenzi watendaji kwamba ni vizuri kukawa na utaratibu maalum ambao bajeti ya mafunzo kwa ajili ya jeshi la akiba basi iingizwe kwenye bajeti za halmashauri ambapo zitapitishwa na baraza la madiwani. Kwa hiyo fedha zinatengwa maalum kabisa kwa ajili ya mafunzo ili pia ziweze kutolewa kwa wakati. Mafunzo yanapoanza tu basi hizo fedha zinahitajika kutolewa ili mafunzo yanapoanza basi yasiweze kusimama.